Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na kutafuta mikutano zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na DC, msemaji wa Instagram pamoja na ALIKIBA. DC kama DC, msemaji wa Instagram pamoja na King Kiba vile vile Zuchu. Bana, sasa hivi kunakuwa na ushindani ambao wanajaribu kushindana kati ya Zuchu pamoja na ALIKIBA kwenye nafasi ya kwanza kwenye trending kwenye YouTube. Yaani sasa hivi ni kama vile wanakuwa wanapeana time tu ya masaa kadhaa. Huyu hapa anakaa masaa 3, baadaye anaondolewa, anarudi anaingia Zuchu. Maanake inakuwa na kupanda na kushuka. Video ikishambuliwa sana ya Zuchu inakuwa namba moja. Ikishambuliwa video ya ALIKIBA ambayo ni video ambayo ametoa akina Mwijaku pia wakiwemo, ni ya Simba mnyama, mnyama OG, bonge la ngoma of course ni kwa ajili ya watu wa Simba tu wale wanaenjoy kweli kweli, lakini wimbo ni mzuri ukiusikiliza unaona kweli una kitu, ALIKIBA ameandika kitu na kimeenda mbali kweli kweli. Sasa kuna moment ambayo kuna kipindi ambacho ALIKIBA aliingia namba moja on trending, lakini baadaye tena akawa ameshushwa. Sasa baada ya kuingia namba moja, Mwijaku alikuja hapa akaandika maneno mazito kwelikweli akimtukana Diamond pamoja na Zuchu, na anakuambia kwamba kama Diamond ulisema kwamba utakaa namba moja on trending kuanzia mwezi wa saba mpaka mwakani, basi sisi tukiamua tunakaa namba moja kwa miezi 6 mfululizo mpaka tunafunga mwaka, mpaka Januari pia. Huo huo tu wimbo mmoja ambao mimi nimehusika pia, maana kwenye ile video pia Mwijaku namuona yupo, na ndio maana siku ya jana pia kwenye siku ya Simba Day Mwijaku alikuwa kipaumbele, alipewa kipaumbele kulikuwa na King Kiba, akawa ndo chawa mkuu, akawa anafanya kila shughuli pale. Sasa Mwijaku alikuja akasema kwamba mtu na HAWALA yake wote chali, yani Diamond na Zuchu wake wote chali. Nacheka kama ni mazuri vile. Ha, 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 ha. Nishiriki video mimi halafu nisikae namba moja kwenye trending. We unanijua mimi lakini au unanisikia? Mimi ndio DC, yani DC wa Instagram. Naweza kuamua hapo nikakaa hata miezi 6. Mtu na HAWALA yake chali cha mende wameangukia pua na hakuna mchezo. Mimi nikishasema kitu kinakuwa na hakuna kupinga. Wasa kwamba trending for music ndo tunayoangalia wewe nawe, mbona hata highlights za Yanga zilifika namba moja? Wasa kwamba acha uongo wewe, Zuchu still number one, utabaki hivyo hivyo ukiamini wewe ni wa kwanza, ila Zuchu bado anakimbiza na anawakilisha, amestand pale namba moja, hakuna mpinzani yeyote. Wasa kwamba hiyo ni popular but music bado Zuchu ni number one, lakini wewe upo umekuwa popular, maanake kila moja anakufuatilia, lakini kwenye music Zuchu still number one. Labda namba moja kwenye simu ya Matias, lakini sio kwenye YouTube. Namba moja YouTube kwa sasa ni huyu dada yetu Zuhura. Tatizo mna paniki. Zuchu ni namba moja. Wasi kwamba yani hapo umekaa wewe kada kama kada. Wasi kwamba Zuchu ndo dawa yenu. Zuchu anawapa vya kwenu na mpaka mnakosa cha kuongea. Ila ALIKIBA is so sexy jamani. Huyu mwanaume hapana, ananivutia kweli kweli. Wasema kwa hiyo hiyo ALIKIBA aliye trend ni DC. Wewe umesababisha trend mpaka akawa namba moja au acha basi shoba za kijinga. Wasema kwamba kwa hiyo mnaanza kushindana na Zuchu walai mmeishiwa. Miaka yote mlikuwa mnashindana na kina Diamond, wasanii wakubwa wa kiume wenzenu, lakini sasa hivi mnashindana na Zuchu, mmeanza kuishiwa kweli kweli, mmeanza kuishiwa, hamna mbinu. Wasema kwamba wasema comment naomba tujuane. Kweli DC huwezi shindwa na watoto wadogo, wewe ni moto wa kuotea mbali, wewe ni fire. Wasema kwamba eti miezi 6 Diamond amewaangalia tu, na Diamond kesho ana kitu chake kinakuja. Diamond atakuwa na press conference baadaye hapo, maanake ana vitu ambavyo anavizungumza kwa mashabiki wa mkoa wa kula kweli kweli, kuweza kujua nini kinazungumzwa na Simba. Ni mara chache sana Diamond kuona ameita press conference. Mara nyingi akiita basi ujue kuna tukio anataka kulifanya, aidha wanataka kutangaza Wasafi Festival au amepata brand, amekuwa ametangaza labda ni brand ambassador wa kitu fulani au msanii wake au yeye mwenyewe.
Au wanatambulisha msanii mpya. Yaani mara nyingi inakuwa ni matukio makubwa tu ambayo Diamond Platnumz anakuwa akipata nafasi na kuita press conference, basi mjiandae kwa kitu kikubwa mashabiki zake. Wasema acha kumwaibisha King Kiba bana. Sasa unamshindanisha na Zuchu, acha hizo mambo bana. Alikiba hashindani na watoto wadogo kama kina Zuchu. Alikiba si level za kina Zuchu, acha kumlinganisha na kumpa kichwa Zuchu kujiona yeye ni bonge la msanii analinganishwa na King Kiba. Wasemeani bonge la promo umefanya kwa Zuchu, yani watu tumeenda angalia tena hani bonge la ngoma, mtaa mzima unaimba na watu wanaelewa kweli kweli. Miaka 800 King Kiba. Mbona Levo amepost kwamba wao ndio wako juu, wako namba 1. Yes, of course kwenye page ya Instagram baada ya huyu Mwijaku amepost kwamba wana trend namba 1, Baba Levo pia akaenda kupost akasema kwamba namba 1 inashikiliwa na Zuchu bado, na of course iko hivyo mpaka siku ukiingia YouTube iko hivyo. Lakini ya kwao Alikiba hii nyimbo ni popular, imekaa pale juu kwa sababu inafuatiliwa kweli kweli. Lakini Zuchu kwenye trending music yeye ni namba 1 na hana mpinzani mpaka muda huu tunaozungumza, still amesimama pale. Kwa atakayemtoa pale labda atakuwa ni bosi wake, nazungumzia Diamond Platnumz. Mwambino ametangaza kuachia video kesho, kwa hiyo tulieni sasa muone, anaenda kuwashusha wote makolokolo ambao mmejiweka pale juu, nafasi za juu, yeye ndo anaenda kutoa na kuwatoa na kuwatoa tena. Unasema kwamba usiangalie video zangu, okay? Unasema kwamba jamani, nakunya hapa Kiba ama roboti, Zuchu ndo dawa yake. Wala hawezi kukafikia kazuchu katoto ka kike kadogo tu ambao kanamtoa jasho kweli kweli. Kwa hiyo Mondi ameheshimiana na wewe kuanzia leo. Unasema kwamba uchawa wako huo hata uongee vipi watu nakuona ni takataka tu. Mnajitekenya mkicheka wenyewe, ngoma mnaipa promo na imekataa kupanda bado. Alikiba katoa nyimbo tatu kashindwa kumshusha Zuchu na akakaa namba 1. Mtasubiri sana. Sasa hivi mdogo wangu mdomoni utamuongezea maroboti. Chuchu yuko vizuri kweli kweli, acha afanye kazi. Anawakalisha nyie wakubwa watu wazima hovyo. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sina maoni gani? Weka comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe na kama kengele, unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye kila siku na kisha unapata taarifa zote sisi ambazo tunakusogezea kwenye YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe kuendelea kuenjoy zaidi. Ciao.